Tunasema asante, wewe ni Bwana, umetupenda. Roho Mtakatifu, mwalimu bora kupita walimu wote, tunakualika katika mkutano huu, utuguse, ututembelee, utuponye kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi tutakaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kualikwa na mtumishi wa Mungu Shirima. Hata Paulo akiwa kwa viwango ya juu alikuwa anaandikia makanisa, anasema mtuombee Mungu atufungulie milango. Mlango iwe mkubwa iwe mdogo, inapofunguka tunasema jina ya Bwana ifanye nini? Ibarikiwe. Kuna watumishi wazuri tu wengi wa Mungu, kwa wakati hawana mahali popote wanaweza kufanya kazi ya Mungu, na kama hiyo neema imetokea kwetu, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Ningependa tufanye mtihani moja. Wale wameoa na kuolewa wako wapi? Sasa niandika mkutano ya vijana, hata wale wameoa na kuolewa kunao? Mmoja. Okay. Siku ya mtaruka, siku yangu iko kidogo. So ni leo, kesho asubuhi nitakuwa nafundisha Dodoma, nitaenda na ndege asubuhi. Tarudia saa 9, sijui kama airport saa 9 mpaka kufika huko itategemea. Lakini Jumamosi nina uhakika ya kuwepo, nitakuwepo. Sasa nitaongea uchumba, ndoa, lakini hainichanganye, ni siku inanichanganya. Sasa tunataka basi, tutaishia pale, tutaishia. Takuwa nachanga vitu yote mbili kwa pamoja. Nataka kufundisha kuchagua mchumba sawa sawa na mapenzi ya Mungu,
Amen, amen, amen.
lakini humu humu mtakuwa naingiza mambo ya uchumi. Nakwambia kwa maisha, jaribu kila kitu. Kusoma jaribu, kwenda Marekani jaribu, biashara jaribu, kufanya huduma jaribu. Lakini kitu pekee yake kwa maisha hapana kujaribu, kuoa na kuolewa. Usijaribu, lazima iwe sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa matatizo mingi tunayo, kanisa inatuambia tuoe, na hata wewe umeolewa, hii mafundisho ni mazuri kwako. Napofundisha masomo yote kama yale, nikifundisha masomo ya wanandoa, nataka vijana wote wawe, kwa sababu kuna tofauti ya mafundisho ya ndoa na mafundisho ya ngono. Na makanisa ya leo inafundisha mafundisho ya ngono, lakini kanisa hairuhusiwi kufundisha mafundisho ya ngono. Kanisa inaruhusiwa kufundisha mafundisho ya ndoa, kwa sababu Mungu si wa ngono, he is spirit. Sasa kanisa inatuambia tuoe na inatushauri kabisa tuoe sawasawa na mapenzi ya nani? Lakini kitu moja kanisa ituambie, tutajuaje huyu msichana na huyu mvulana ni mapenzi ya nani? Sasa kila mmoja anajitengenezea yake mapenzi. Akiona msichana fulani anaenda kuomba, akiota ndoto basi Mungu amesema ni yeye. Akitabiriwa Mungu amesema ni yeye. Lakini ukianzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, hakuna mtu alioa kwa ndoto, kwa maono na mafunuo. Watu walikuwa naoa sawa sawa na neno ya nani? Na ndio kuna andiko moja katika alikuwa naomba mwisho, naipenda sana. Na hata ndio somo nitaka kufundisha, lakini na siku iko kidogo. Nasema Zaburi 107:20 nasema Mungu akatuma neno. Lakini nakuwa na swali ya pili. Hii neno ya wakati inafanya kama vile ilikuwa inafanya zamani. Akatuma neno lake na neno likawapo. Lakini Wakristo wanasikia maneno ya Mungu kila siku, lakini maisha yao haifanyi nini? Haiponi. Sasa ni wakati gani ya Mungu, neno ya Mungu inaweza kuwa? Sasa nitajuaje huyu kijana ndio Mungu amemchagulia? Na nitajuaje huyu msichana vipi ndio Mungu amefanya nini? Amechagua. Kwa kujua mwanamke Mungu amekuchagulia, hakuna vitu siri. Kwa sababu kama kuna kitu mbaya kwa maneno ya Mungu ni kuoa vibaya na kuolewa vibaya. Inaharibu kila kitu. Lazima uoe na uolewe sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sasa kwa kujua msichana huyu Mungu amemchagulia, na kwa kujua mvulana huyu Mungu amemchagulia, kwa Biblia kuna mambo 11. Na kama haya mambo 11 haitatimia, kuoa haizuiliwi, mtaoa. Lakini kule mbele wewe peke ndio utakuwa unajua nilifanyaka makosa. Na hapa siongelee ndoa ya Kitanzania, naongelea ndoa ya Kikristo. Kwa sababu kuna ndoa ya Kitanzania, kuna ndoa ya Kiafrika, kuna ndoa ya Marekani. Ndoa iko ya aina nyingi. Miaka 3 iliyopita nilikuwa Spain, niliona mtu anafunga harusi peke yake. Amejioa mwenyewe msichana. Harusi kubwa ambayo inaitwa sologami. Mtu kujioa mwenyewe. Na wanaibariki kanisa. Sasa siongelee ile harusi, ni harusi ilifanyika. Nenda Marekani, wanaume kwa wanaume, harusi inafungwa kanisani. Wanawake kwa wanawake, harusi inafungwa. Ni ndoa. Lakini sinaongelea ndoa kuchagua mchumba katika ndoa ya nini? Ya Kikristo. Lazima kuwe mambo 10 na ngapi? Na haya mambo 11 ikitimia, najua kijana mvulana ndio Mungu amemchagulia. Najua huyu msichana ndio Mungu amemchagulia. Basi tutaenda haraka twende kuona pointi yetu ya kwanza, lakini nitakuwa niichanga mara moja na kitu inaitwa uchumi ndani kidogo. Najua kwa nini na kwa nini. Achukua Biblia yako takatifu, tutaenda katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 2 mlango wake wa 16. Mwanzo sura yake ya 2. Nitahitaji msomaji mzuri. Inaweza kuwezekana umesoma masomo lakini hauko msomaji mzuri. Na inawezekana hukusoma masomo mingi lakini uko msomaji nini? Sasa mimi nahitaji msomaji mzuri kwa sababu Mungu alinikataza nikiwa nafundisha, aliniambia nisiwe na Biblia, nisiwe na karatasi, nisiwe na kitu chochote. Mungu alisema nataka uwe mimi, uwe kinywa yangu. Ongea mimi nitaongea kupitia wewe. Sasa nahitaji msomaji mmoja mzuri sana katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 2 mlango wake wa 18. Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema haleluya. Basi tutasimama tusome neno ya Mungu, kwa sababu Mungu ana jina 32 na jina ya kwanza ya Mungu kupita majina yote, Yohana 1:1, mwanzo alikuwa neno. Kwa hiyo Mungu ni neno, na moja ya jina yake pia ni mfalme. Rais akiingia hapa atuambie sote tunafanya nini kwa kumpa nini? Na kwa hiyo neno ya Mungu inaposomwa ni Mungu mwenyewe. Hatumuone Mungu, tunamuona kwa neno yake. Na kanisa yote haifundishe neno ya Mungu haina Mungu. Kwa sababu Mungu anaonekana tu kupitia neno lake. Basi neno ya Mungu kwa sababu ni mfalme, basi tunaisoma tukiwa wima kwa kuipatia nini? Heshima. Karibu sana.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Akasema
Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni.
18, mimi sikuambia kwenda 19.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Utaketi chini. Mahali tumetoka kusoma maandiko ni katika kitabu ya Mwanzo. Na tunaposema kitabu ya Mwanzo, hatuongelee mwanzo ya Mungu. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemuomba na Mungu tunayemtumikia Hana mwanzo na hana nini? Lakini ni mwanzo gani Biblia iko inaongelea? Ni mwanzo wa uumbaji. Kabla ya kila kitu kuumbwa, hii mbingu na nchi yote ilikuwa ishikana, na yote ilikuwa maji. Na Roho wa Bwana alikuwa anatulia juu ya kilindi ya nini? Ya maji. Sasa Mungu akaona pana iko big, lakini hana chochote, na aweze kuwa big bila kuwa na chochote. Kama una kitu hauko kitu. Mungu akagawa maji moja, maji moja akaipeleka juu na maji moja akaiacha chini. Maji ya juu akaita mbingu na maji ya chini akaita nchi, katika mwanzo wa uumbaji. Lakini hata baada ya kufanya uumbaji wa kwanza, Mungu akajiona tu haiko kitu. Kwa sababu kwa kuwa kitu inahitaji kuwa na uko na nini. Mungu akapata na mbingu na nchi isiyokuwa na kitu chochote. Haina mwezi, haina jua, haina joto, haina nyota, haina watu, haina nyama, haina samaki, haina dhahabu. We hakuwa kitu. Kama una kitu hauko kitu. Na ukitaka kulazimisha watu wa kuheshimu una kitu, ni kibarua kigumu. Na kama unataka watu wa kuheshimu tu kuwa na vitu, wanakuheshimu peke yao. Biblia inasema akaanza kuumba sasa, singie kwa Yesu, akaumba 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 mpaka siku ya sita akaumba mtu. Mtu ndio alimalizia kuumba, sije. Lakini kwa Mungu kupata kila kitu, ukisoma Zaburi 8, Mungu akapata kila kitu alihitaji. Lakini kwa Mungu kupata kila kitu ilihitaji mambo tano, lakini siingie kwa Yesu. Sasa baada ya kuumba mtu Adam, na sisi kama tunataka vitu viumbike kwa maisha yetu, tunahitaji mambo tano. Kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano yake. Tunahitaji tutumie hiyo njia na mbinu zote Mungu alitumia kwa kuweza kuumba kila kitu. Kenye chote alihitaji, alihitaji mtu, alihitaji samaki, alihitaji nyama. Hakuna kitu Mungu alitaka awe nacho na alikosa. Na mapenzi ya Mungu, hakuna kitu chochote mtu anahitaji kupata na afanye nini? Aikose. Sasa na baada sasa ya kuumba, Biblia inanyamaza. Na siku moja Mungu akaja kumtokea Adamu, akaangalia Adamu. Elewa, Mungu ndiye aliumba Adamu. Mungu ana jina 32. Na moja ya jina yake inaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Kwa hivyo ni daktari. Na Mungu ni daktari bora kushinda Dr. Frank. Kwa sababu mimi niko daktari wa kitu fulani pekee, daktari wa wanawake, gynecologist. Lakini Mungu ni daktari wa wanawake, daktari wa wanaume, daktari wa nyama, daktari wa kichwa, daktari, yeye ni daktari wa kila kitu. Na tofauti yake na sisi, yeye anatibu magonjwa ina tiba na anatibu magonjwa isiyo na nini? Na anatibu hata wafu. Sisi tunatibu wagonjwa, lakini yeye anatibu mpaka wafu. Sasa alipokuja kumwangalia mtu yule aliyemuumba, Mungu akamwangalia, yeye ndiye alimuumba. Anajua vile alitengeneza mikono, miguu, figo, tumbo, kila kitu. Mungu akasema, ni Mungu anasema, si vema mwanaume awe peke yake. Ni kama uende hospitalini, kuna magonjwa 9 ya macho. Na magonjwa ya macho kuna wakati bado mtu anatumia vidonge, tiba, anakunywa na anaponya na macho inafanya nini? Inaendelea vizuri. Lakini inafika wakati magonjwa ya macho daktari anasema hii lazima avae miwani. Na ukikataa kuvaa miwani, si daktari atakuwa na matatizo, lakini atakayekuwa na matatizo ni nani? Ni mgonjwa. Sasa mwanaume wote mwenyewe apende kuoa, si Mungu atakuwa na shida, atakayekuwa na shida ndio huyo mwanaume. Sasa Mungu ndiye anasema si vema, wewe ulize ile madhehebu wanaume wa wake mashida wanapata. Uwaulize. Nakumbuka Kongo vita moja ilitokea, vita ya kwanza 97, na waliposhika waasi, waliposhika mji usiku, sasa wale wenyewe wao wake kwa ajili ya maneno ya Mungu wanafanya kinyume na neno ya nani? Alienda kulala kwa kasichana usiku. Unajua wanaenda na makanzu yao.
Ya kababa. Sasa anaogopa, anaenda kule usiku, na inahitaji pia atoke nini? Usiku mapema, wasijue alilala hii nje. Kumbe waasi wameshika mji, na mji ikishikwa na waasi kitu ya kwanza usiku hawataki kuona mtu yote anafanya nini, anatembea, mtu wote wanamshuku. Alipotoka kwa kabinti, stop stop stop, mbio pa risasi akafa. Siku ni padri amekufa. Mungu ndio anasema, Mungu ndio anajua alimuumba mwanaume na nini na nini na nini. Sasa Mungu ndio anasema si. Angalia, Mungu ni profesa wa maprofesa. Mungu ni daktari wa madaktari. Yeye ndio anajua yote. Anasema si vema mwanaume kuwa peke yake. Mwanaume bila mwanamke ni mgonjwa. Sema niko mgonjwa. Sema niko mgonjwa. Hata Biblia inasema heri wawili kuliko ngapi? Mmoja. Mungu akasema basi nitamfanyia msaidizi. Aliyedunga shindano ya kwanza ya anesthesia. Yesu, sisi madaktari tunadunga mtu kama tunataka kufanya operation. Daktari wa kwanza kudunga ilikuwa Mungu. Akamdunga shindano ya usingizi. Akatoa ubavu. Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa mfupa ya mguu. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa mfupa ya kichwa. Kwa Mungu kila kitu kinafanya nini? Lakini kwa nini hakutoa mfupa ya mguu amtengeneze nao mwanamke? Kwa nini hakutoa mfupa ya kichwa amtengeneze nao mwanamke? Lakini akatoa mfupa ya wapi? Kila kitu Mungu alikuwa anafanya ina maana sahihi
kwa Biblia.
Ukisikia Yesu anapanda mlimani, anaenda na Petro, Yohana na Yakobo kwenda kwa wale wana uwezo wa kwenda na Filipo na Andrea. Na katika kufika kule akiwa anaomba, ngozi ya uso yake ikabadilika. Musa na Elia wakafanya nini? Wakatokea. Alikuwa na uwezo Ibrahimu na Adamu wafanye nini? Watokee. Lakini kila kitu kwa Biblia ina maana yake sahihi. Mungu afanye vitu kwa kubahatisha. Mungu anafanya kila kitu kwa sababu na mpangilio maalum. Mungu angechukua mfupa ya mguu, mwanaume angekanyaka mwanamke. Mungu angechukua mfupa ya kichwa, mwanamke angempanda mwanaume. Lakini alichukua mfupa wa wote sawa sawa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Na alipoitengeneza mfupa, unasikiliza vizuri, mwanaume akiwa analala, kisha mwanamke akatokea. Unasikiliza na unifuate. Kwa nini wakati Mungu aliumba, unajua kuna makosa. Mungu aliumba samaki jike na dume siku moja. Mungu akaumba nyama dume na dike siku moja. Na Mungu akaumba ndege na dike siku moja, mpaka vidudu dike na dume siku moja. Lakini ilipofika siku ya Adamu, Mungu akafanya makosa. Kuna dhambi na kuna makosa. Dhambi ni kusema makosa, kusema mlikubaliana mkutano saa ngapi? Leo mkutano mlikubaliana saa ngapi? Saa 9, lakini kuna wale mpaka walifika saa 11, saa 10. Hawajafanya dhambi kwa sababu kwa Biblia ina mahali inaandikwa. Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya nani? Lakini mmefanya makosa. Makosa ya Mungu, akamwambia huyu aliye peke yake mtu mwanaume ndio au apange viumbe vyote majina. Mbuzi wakiwa dike na nani? Chui wakiwa dike na nani? Samaki wakiwa dike na nani? Biblia inasema kabisa Adamu alipokuwa anawapanga hivi viumbe majina hakufurahi, kwa sababu hakuona kiumbe kinamfanya nini? Kinamfanya. Alikuwa anawapanga na hasira. Mtaitwa masimba nini? Mko dike na dume, niko peke yangu. Mtaitwa mapaka nini? Mko dike na dume, niko peke yangu. Hakuwa na furaha. Na Biblia inanyamaza. Haituambie Adamu alikaa miaka ngapi akiwa peke. Unajua kwa nini? Mungu hafanyi vitu Alifanya kwa sababu tatu. Ndio maana Mungu alitaka kwa mwanaume atangulie kwa sababu tatu. Kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke kwa sababu moja. Na ndio pointi ya ngapi? Ya kwanza. Sababu ya kwanza, Mungu alitaka mwanaume ndio atangulie kabla ya mwanamke. Mungu alitaka mwanaume akuwe mkubwa kwa mwanamke. Ndio ndoa kamili ya Kikristo. Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na Sara alikuwa na miaka ngapi? 90. Na ndoa za kisasa wanasema age haijali, inajali. Kama unataka kujua inajali, angalia wale wamama vikongwe wazungu wanakuja na hela yao vile wanaliwa na vijana wa Afrika. Enda angalia wale wa baba wazungu wazee wanakuja na hela yao Afrika, wakuja kufanya starehe na wasichana. Wasichana wanawapa hela, lakini wao wanatafuta vijana wa rika. Nikiwa daktari natoka kiroho. Kidaktari kisayansi, vile Mungu aliumba mtu mwanaume. Mwanaume anafurahi kutembea na mtu mwenye anaonekana mwanamke yuko mdogo kuliko yeye. Anajisikia na nguvu. Lakini akitembea na mke mwenye mzee kuliko ni shangazi. Ndoa ya kweli ya Kikristo. Soma Biblia yote nzima. Ndoa ya kweli ya Kikristo, mwanaume anakuwa mkubwa kuliko mwanamke kwa sababu ngapi? Sababu ya kwanza, Mungu alijua mwili mwanaume, mwanamwili Mungu atamuumba ni Adamu, kitakuja na kasi kuliko mwili ya nani? Ya mwanaume. Pili, shida ya pili, akizaa anaonekana mara mzee kuliko nani? Sasa akiwa na miaka mingi tena sitakuwa balaza zaidi. Ndio utakuta mmoja mkitembea mmoja uko mbele na mwingine yuko wapi? Sasa unasikia aibu. Sasa hakuna kisu ukatae mshakafunga harusi, lakini unakuwa unatembea leo ukisikia nini? Aibu, anaonekana mama, anaonekana bibi. Mungu alitaka mwanaume akuwe mkubwa kwa mwanamke. Ndoa yote yenye mwanamke mkubwa kwa mwanaume. Mwanamke ana shida moja, na hii shida haipatake jibu, lakini kwa wanaume hii shida ina jibu. Mwanaume ajue kubembelezwa, mwanamke ndio wanajua kumbembeleza. Unaweza mfanyia mwanamke makosa, unaona anafika kuna hasira, unaenda kwa duka unamtafutia handkerchief. Anapenda nini? Ice cream. Unaingia kwa duka unanunua ice cream, unamletea, mnacheka na story inafanya nini? Mambo yanasahau. Lakini mwanaume abembelezwi. Mwanamke anabembelezwa. Kwa sababu ni mwanaume ni mtu anatumia akili. Mtu wa akili kumbadilisha ni shida ngumu, lakini mtu wa hisia ni rahisi kufanya nini? Badilisha, badilisha. Hakikisha ule msichana unapenda, na hakikisha ule ndugu uko unavutiwa naye, hakikisha ni mkubwa kwako, mwanaume ni mkubwa kwako. Na nikienda mbali sasa kiakili sasa, alikuwa anafundisha kwamba usafi, afya, mwanamke ana akili nyingi kushinda mwanaume, isipokuwa si wanaume hatukubali yake. Kasichana ka miaka 20 kanaweza kuando baba wa miaka 50 na wanaishi sawa. Sasa mkiona sasa mko liko wewe ni katoto kwake, akuone chochote. Kwa nini mwanamke yuko na akili mingi? Kwa sababu mwanamke anachunguza kila, mwanaume achunguze kila. Mwanamke anachunguza kila kitu, anachunguza kila kitu, anachunguza. Sasa ana akili mingi. Sasa mwanaume anahitaji awe na miaka ya kumzidi ndio walingane nini? Akili. Wafanane, wako level moja, wako class moja, wanafanana. Lakini pointi ya pili, na ndio naanza kusema kwa nini Mungu aliumba kwanza mwanaume kabla ya kuumba mwanamke. Pointi ya pili, Mungu Katika kitabu ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, Adamu alipoumbwa alikuwa na shughuli tatu mara moja. Shughuli ya kwanza kupanga viumbe vyote majina. Lakini shughuli ya pili ya Adamu, Mwanzo 2:15 inasema nini? Biblia inasema, soma tu pale haraka kiwa. Kazi ya pili.
Nasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Kwa nini alimweka kwa bustani? Alikuwa na uwezo wa kumweka kwa maji na angekaa na angetembea, kwa Yesu alitembea juu ya maji. Lakini akamweka kwa bustani ya Edeni na shughuli moja kusudi afanye nini? Afanye kazi. Mtu alizaliwa na kazi. Ukikutana na mtu hana kazi ni gumu kushinda El-Shaddai. Mungu alijua mbuzi jike itajilisha yenyewe na mbuzi dume itafanya nini? Jilisha yenyewe. Mungu alijua samaki jike itajishughulikia mwenyewe na samaki dume itafanya nini? Lakini Biblia inasema tamaa yote ya mwanamke atakayeitimiza ni nani? Sasa kama mwanaume kukutimiza tamaa ya mwanamke lazima awe na kazi. Ndio Mungu akamuumba mwanaume na kazi. Kwa hiyo mwanaume mwenyewe ana qualify kuoa, si rika, ni kazi. Mwanaume wote asiye na kazi, hata ukiwa mwaka 50 kanisani kwangu, kinaambia bwana dokta, nataka kuoa, na kuuliza swali simu, na wadada nawaambia tu uliza mwanaume swali. Na ndio matatizo kubwa ya mandoa mingi leo, kwa sababu wasichana wana pesa, wanaume hawana nini? Ni hatari. Nataka kuanza kuonyesha hatari yake. Na ndio mfumo ya kidemokrasia. Demokrasia maana yake ni geuza. Geuza nyuma upeleke mbele na mbele upeleke nyuma. Ukigeuza demokrasia, upeleke demokrasia, chukua demo mbele, wewe ni demon krasia. Ni utawala wa kishetani. Utawala wa kishetani inasema mwanamke akuwe na nguvu. Na utawala wa kimungu mwanaume akuwe nini? Kichwa. Ndio dunia nzima demokrasia inatetea wanawake na watoto, lakini haitetei vichwa wa nani? Ya nyumba.
Amina.
Mwanaume kama ana kazi, kama tuseme hana kazi, naambia dokta, mimi nataka kuoa. Namuuliza swali, hakuna dada, uliza. Hamtakula kitabu ya Mathayo, hamtaenda saluni na kitabu ya Isaya. Ndege ni kesho naenda kupanda ndege asubuhi nikienda Dodoma, tukwenda na mke wangu. Tukifika pale tutasema lugha ndio watu fungulie tuingie ndege. Haitawezekana.
Amina. Amen.
Sema hana kazi, ambie inua mikono. Naambia baba, nakemea pepo ya tamaa ya mwili. Nimeivunja, nimeiharibu, ninaiteketeza kwa sababu huyu mwanamke hatakula kitabu ya Mathayo. Hawataenda saluni na kitabu ya Isaya. Hawatapanda ndege na lugha. Kitu inathibitisha mwanaume anaenea kuoa.
Amina.
Ni kazi. Mwanaume haiko answer. Answer ya mwanaume ni kuleta kuku. Answer ya mwanaume ni kuleta kitenge. Answer ya mwanaume ni kupeleka saluni. Ndio answer. Kama una kazi haujafaa kuoa. Sema sijafaa. Sema sijafaa. Na ndio maana katika taifa la Israeli walikuwa wanasubiri, katika Mungu alipompatia Musa sheria 613. Na katika sheria 613, moja ya sheria ilikuwa inasema lazima Mwisraeli ahesabike kuwa mtu. Mtu na ni vitu wanafundisha tofauti. Mtoto alipokuwa anazaliwa walimpeleka siku 8 hekaluni. Wanaenda kutangaza wamepata kitoto kichanga, na Yesu alimpeleka kitoto kichanga. Lakini anapotimiza miaka 30 wanamtoa kitoto kichanga, wanamtangaza mwana. Na ndio kwa Biblia inaitwa adoption. Kuadopte kwa Biblia si kuchukua mtoto wa mtu mwingine. Mtoto yako ni mzaa kichanga, anapotimiza miaka 30 unamtangaza, kumtoa kitoto kumtangaza kuwa nani? Mwana. Kama Mungu ingekuwa adoption inafanyika vile Vile watu dunia tunafanyika. Kwa hiyo sisi sio watoto. Mungu alituadopt kwa sababu sisi ni watoto wake. Ni shetani tu alituchukua kwa muda, anachukua tena watoto. Kazi ya Mungu na hela yako haifanyi mapenzi ya Mungu. Kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu yeye pekee ndiye anahitaji kuisupport. Sasa na anaisupport kupitia watu wale Mungu amefanya nini? Amekupatia. Sasa wale Mungu amekupatia wakuwa maskini wanahitaji wafunzwe vile watapata nini? Pesa. Tuna karibu kampuni chafu ya biashara, ina agents. Tunatoa biashara tunapeleka nchi mbalimbali. Na utaniona mimi nahubiri, ukiniita kuhubiri niko kwa kuhubiri kila siku, ukiniita kufunga nafunga, kukesha. Lakini matajiri hawafanyi kazi ngumu, ni maskini wanasukuma mikokoteni, wanafanya, maskini wanafanya kazi ya ngumu na wanapata pesa nini? Lakini matajiri ni kichwa inafanya kazi. Sasa Mungu alitaka mwanaume atangulie kusudi akuwe na kazi, vile ataweza kumlisha mwanamke, ataweza kusomesha, vile ataweza kulipa. Vile, kwa sababu kuoa ni kuongeza gharama. Sasa kama ujiweze wewe mwenyewe, kwa nini kuleta mtoto wa watu? Kuongeza shida juu ya shida. Kwa hiyo Mungu alitaka mwanaume akuwe mkubwa kwa mwanamke, lakini Mungu alitaka mwanaume akuwe na kazi. Na kuna kazi mingi, na watu wengi, watumishi wengi wa Mungu zaidi wanateseka. Akiwa na mwito tu anaacha kufanya shughuli hiyo yote. Hapana, nitaacha kufanya shughuli yote mpaka siku hiyo mwito inakuwa naweza kunilisha, kunivika na kunishughulikia kila kitu. Lakini kama haijaweza, tafanya kitu kingine. Yenyewe pia haitanizuia mimi kufanya kazi ya nani? Tahubiri, anafanya kitu kingine. Nahubiri, magari napeleka vitu Kongo, napeleka vitu Zambia, napeleka vitu huku. Kesho nakuja kwa madhabahu nasimama, viko fresh, sina usumbufu yoyote, kwa sababu sifikirie vile nitakula, sifikirie vile gari yangu itapata mafuta, sifikirie. Unajua ukiwa kanisani na huko unafikiria chakula, nyumba, hata roho ya Mungu haiko pale. Haiko. Haiko. Sema nina kazi. Sema nina kazi. Lakini shida kichwa yangu haifanye nini? Kazi ya Adamu haikuwa nje ya bustani ya Edeni. Ilikuwa pale pale kwa bustani ya nini? Na kazi yako iko hapa hapa. Unaona? Acha nianze kuonesha kazi yangu ya kwanza. Mimi nilikuwa daktari. Mimi nimekuwa pastor mwaka 16. Nimekuwa mchungaji kuanzia mwaka 16. Nimesoma secondary yote niko mchungaji. Nimeenda chuo kikuu niko mchungaji. Nataka daktari wa wamama. Nilikuwa na kanisa nzuri kubwa. Nitumika udaktari, Mungu akaniambia acha. Haikuwa shida kubwa kwa sababu niko naambia niache udaktari, tuko na washirika 800. Na ndani ya washirika tuko na mkuu wa mkoa. Ndani ya washirika tuko na maprofesa. Sasa haikuwa tatizo. Nikaacha. Lakini familia wakanilaani. Nikaendelea na upasta. Na baada ya miaka 3 Mungu akamwambia acha uchungaji. Nikamwambia Mungu sasa ujielewe. Nitakula kitabu ya Mathayo. Nimeacha udaktari. Sasa sono unaniambia niache nini? Uchungaji. Sasa nitaishi namna gani? Mungu akapusha, akapusha. Nikalazimika kuacha. Lakini kwa sababu kichwa ilikuwa haijafanya kazi. Na watu wengi ulimwengu wa Mungu tatizo vichwa yao haifanye nini? Kwamba una simu hii kubwa lakini umeitumia tu kwa kupiga na WhatsApp peke yake, lakini na mambo mengi. Na kichwa ya mtu ni zaidi ya, kwa sababu mtu ndio ametengeneza hii. Sasa unakuta kichwa ya mtu inaishia tu anahubiri anatulia. Kichwa ya mtu inaishia anaenda kukaa kijiweni anapiga story anakuja kuhubiri. Kwa hiyo kichwa ifanye nini? Kazi hata kidogo. Nilipoacha uchungaji nilipata shida. Sasa siko daktari na siko mchungaji. Na nikamwambia Mungu, kwa sababu unaniambia niache uchungaji. Nilikuwa na kanisa yangu na ilikuwa ya kwanza, ilikuwa kanisa ya tatu. Mimi sitapigaka simu kuomba mchungaji wote madhabahu kwamba nikuje kuhubiri. Kuhubiri sifai. Never.
Sasa nataka kujiuliza yule mchungaji nitamwambia nataka pia kuhubiri kwake, atakuwa na maswali. Kwa nini anataka akuje kuhubiri kwangu? Wewe siombake madhabahu hata siku moja. Nilikuta mahali pote na kufundisha nimeandika peke yake. Sasa nilikuwa nafanya hata miezi 3 sialikwe. Sasa angalia, siko daktari na siko mchu. Uko nanielewa? Hata maisha ikaribika. Kila kitu uzuri nilikuwa sijaoa. Kila kitu kaanza kukataa. Kila kitu ikakataa. Nikamwambia Mungu, sasa kwa nini unataka kuruhusu niteseke? Kwa hiyo mimi nataka kurudilia kazi yangu ya udaktari. I'm specialist. Mungu akaniambia uko na shida. Kichwa yako njoo ifanye nini? Uko na kazi nyingine mzuri. Na nafikiri kule ndio taiti. Unajua hakuna sababu ya kuambia msichana anahitaji kuwa mrembo, hauna kwa kazi. Unafundishwa ile ngine mambo 11 ya nini? Inakusaidia nini ile kama mambo 10? Mungu akaanza kuniuliza, lakini uko unateseka. Lakini wewe marafiki zako ni kina nani? Kwa sababu kazi ya bustani ya Adamu ilikuwa tu ndani ya bustani ya nini? Na kazi ya mtu inapatikana tu kwa mazingira yenyewe anafanya nini? Anapatikana. Nikaanza kumwambia Mungu, mimi marafiki yangu ni wachungaji. Basi naalikwa huko naenda na hubiri. Nakutana na wachungaji. Naalikwa kule naenda kuhubiri. Nakutana na wanani? Wachungaji. Akasema marafiki yako ni wachungaji. Mungu akaniuliza swali, na wachungaji wanapenda nini? Kitu alikuwa anakuja kwa akili yako. Na utajiri yako haikuje kwa akili yako, sio unafikiria vitu upuzi. Sasa wachungaji wanapenda suti, kuvaa vizuri. Sasa basi una kazi. Kando ya kuwapelekea vitu ya kiroho, utaanza kuwapelekea vitu ya kimwili, upate pesa kupitia wao. Nikafikiri kama vitu ya mchezo. Sasa wachungaji wanapenda kuvaa. Sasa wewe unaweza kuvika wachungaji. Nikashtuka. Ile ile wiki Mungu aliongea na mimi. Nilikuwa na kazi ni yangu. Anaishi Italy. Tulikuwa miaka 5 hatusemeshane naye. Akanitafuta. Simu haikuwa ya kuwa. Akanipata. Nikaitwa kwa fundi kwenda kuongea naye. Akamwambia nimekukumbuka, unajua nimekukumbuka jana. Nilikuwa kwa duka moja tunakujua. Kwa sababu mimi nicheza muziki ya dunia. Kwa hiyo napenda kuvaa. Kama nilipita kwa duka moja, nimeona suti ye ukivaa itakuwa mzuri, lakini sasa ndio natafuta vipi nitakupata. Nimeanza kutafuta kuanzia jana, nimekutafuta, nimekutafuta nisikupata. Sasa akaniuliza nikununulie ile suti. Sasa ndio nunua. Akanunua suti ngapi? Ya kufanana, size moja, kala moja. Baada ya wiki 2 suti zikaja kwa njia. Lakini suti inafika Alhamisi na mimi naalikwa kwa kanisa kubwa Jumapili kuhubiri kwa kanisa kubwa. Elewa tayari Mungu ameongea na mimi. Mimi kazi yangu tavika watu. Kazi ya mtu haiko mbali yake. Nilienda ikatengenezwa mzuri. Jumapili nilipoenda kuchukuliwa gari napelekwa kanisa. Kanisa kubwa iko na zaidi ya watu 2000. Nafundisha, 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 nafundisha. Watu wote walikuwa wanabarikiwa. Watu wote walikuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini mtoto wa askofu ndio alikuwa mchungaji mkuu. Yeye hakuwa anabarikiwa na Mungu. Iko naangalia suti na roho. Nimemchanganya. Nafundisha, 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 nafundisha. Nilipomaliza kufundisha napeleka ofisini, niliona nakuja mbio mbio. Akaniambia, "Dokta, hii suti upende usipende unaniuzia, unaitoa, unaniuzia, upende usipende." Nikamwambia hautaweza bei ya suti kama hizi. Akaambia kwa bei yoyote nitanunua. Ilikuwa suti juni.
Namfanya kama unajua nilinunuliwa. Hata bei sijui walinunua na pesa. Na iko ngapi? Kala ngapi? Saizi ngapi? Na mimi nimevaa tu ngapi? Nikamwambia unaweza kununua hii suti. Nikamwambia Italy, ndani kabisa. Italia. Nikamwambia angalia Italy. Unaweza? Sasa nitanunua. Nikamwambia dola, kwa sababu tuko mtumishi wa Mungu, sipendi kuuzia bei gani? Dola 500. Dola 500 kwa pesa ya Tanzania ni 1,250,000. Akasema nakupatia kasha dola 300. Ukiniletea suti yangu wewe ndio uitoe na kuongezea dola yako 200. Lakini kakuja sasa uko na kazi. Kazi. Nikamwambia sasa itakuwa makosa uvae tayari kitu mimi nimefanya nini? Na tufanye. Elewa suti iko kwa nyumba. Hiyo hiyo anaita. Lakini nikimwambia iko kwa nyumba haina value, inahitaji kichwa ifanye nini? Mwambie unipatie siku ngapi? 4. Nikuitishie suti kule mahali hii suti imefanya nini? Umetoka. Akasema hakuna shida, wewe nenda na dola 300. Ukileta suti yako na kuongezea dola yako ngapi? 200. Walinipa dola 300. Walinibariki mkono ya baraka hiyo siku hapo. Nikarudia nyumbani nikatafuta kazi. Nikamwambia hii suti ulinunulia, ulinunua kwa pesa? Akasema alinunua dola 55. Alinunua dola 50 na ngapi?
5,
Na mimi nauza dola 100 ngapi?
500, mara 10.
Kwa hivyo mara kuu. Nikamwambia unaweza kuruhusu nitume pesa? Saa tu. Nikachukua hiyo dola 300 mimi. Nikachukua pesa nyingine kidogo ile nilibarikiwa, nikaisukuma Italy. Lakini baada ya siku ile, kabla ya mizigo itakuwa, nikampelekea suti yake. Akanipa dola yangu 200. Nimefanya hiyo shughuli kwa miaka mingi, kwa nchi nyingi, nikiuzia mapasta, watumishi wale wameinuka nguo na hawezi kutuma. Tunauza Uganda, tunauza Kenya, tunauza Congo, Tanzania, tunauza South Africa. Wananunua na haijawahi kunionyesha kwamba mimi sina upako, haijawahi kunionyesha situmikie Mungu, haijawahi. Never. Na hii ni kashughuli kamoja. Hakuna tajiri duniani mwenye iko na kazi ngapi? Haiko. Hauwezi kuwa tajiri na kazi moja, haiwezekani. Tukaanza kuuza. Tukaanza kuuza. Ukinikuta kwangu kwa simu, niko kwa simu. Nafikiri saa zingine niko angalia mastori ya upuzi puzi kibiashara. Piga hesabu, napiga hesabu. Mahali fulani, nchi fulani wanahitaji, nchi fulani wanahitaji, nchi fulani wanahitaji, nchi fulani. Unatulia kwa amani na furaha na baraka, na unafanya mambo makubwa na unakuwa baraka.
Amina.
Na unajua kando ya hiyo sasa ikanisaidia. Kila mwezi wa 8 mimi nagawa suti nyingi. Nimetoka kugawa mwezi wa 8 mwaka huu. Nimeenda South Africa. Nimetoka kugawa suti 50. Na niambia mama jaribu kuhesabu suti yangu inabakia ngapi? Nibaki na suti 312. Na sina suti ya 200,000, siitaki. Siwezi kuvaa suti ya 200,000, siwezi kuvaa suti ya 300,000, haifanani na mimi. Sitembee, nafunga, naomba, natafuta Mungu, na bado na kazi ya Mungu inafanya nini? Na maisha inafanya nini? Sema nina kazi. Lakini kichwa ifanye nini? Jukumu ya kwanza ya mwanamke nikiishia mwanaume, sharti ya kwanza ya mwanaume kuoa lazima akuwe na nini? Na kazi. Hii ni dunia ya digital, utandawazi.
Unaweza kusema saa zingine niko naongea story, acha nipatie mama anaweza kusema baba yuko naongea story,
Binti yangu. Acha binti yangu ndo aangalia, ataona vitu hapa.
lakini unaweza ona pia natumia.